Kutokana na mafanikio ya muda mfupi sana ya mwanamuziki kupitia klabu WCB, speaking kuhusiana na Zuchu, ambayo hata yeye mwenyewe anakiri kwamba ni mafanikio ambayo yamekuja kwa ghafla sana bila hata yeye mwenyewe kutarajia. So mengi yamekuwa akizungumziwa, watu kumdiss kwa namna moja ama nyingine, wengine kumpatia hadi maneno ambayo yamekuwa sio mazuri, lakini kila mmoja anaongelea kwake kutokana tu na kuwa surprise kwa haraka zaidi kuona mwanamuziki ndani tu ya miezi mitano akaweza akafanya vitu vikubwa tu. Nikikwanza kwa kuelezea vitu vikubwa ambavyo Zuchu amevifanya kupitia klabu yake WCB. Cha kwanza, Zuchu ameingia kwenye nominee za kubwa zaidi duniani ikiwemo nominee ya Grammy Awards ambaye yeye amekuwa nominated kama Best New Artist ambaye anakuja. Kama vile kuna nominee nyingine ya AUSA ambayo vile amekuwa nominated kama Best New Artist, amekuwa nominated kwenye tuzo hizo mbili kubwa. Lakini vile tukizungumzia ndani ya miaka hiyo, ndani ya miezi hiyo hiyo mitano ambayo Zuchu amefanya muziki wake kupitia EP yake ya Zuchu pamoja na ile project ya Side to Side, ngoma zake baadhi zimeweza kutrendi zaidi na kufikia kutoboa zaidi duniani, kufikia kwenye ile top 100. Hii ni ngoma alitawachoma kupitia project yake ya Side to Side. So kuna mengi zaidi ambayo Zuchu ameyafanya ambayo amekuwa akiendelea kushangaza zaidi, ikiwemo ukubwa wake, wasanii wengi sana wa nje kuendelea kulitaja jina lake ndani tu ya miezi mitano ambayo ameingia kwenye game la muziki. Lakini ya juzi kati kubwa zaidi ni kutokea kwenye ile list ya Times Swahili ambao wametoa list ya wanamuziki kupitia hapa Tanzania ambao kupitia YouTube channel zao wamekuwa kitazamwa zaidi kupitia mwezi wa 9, mwezi ambao umekuwa umepita. Na Zuchu ameshikilia nafasi ya pili ambayo ilikuwa mara nyingi inashirikiwaga na Rayvanny Boy kupitia club WCB ama Harmonize kupitia record label ya Konde Gang. So ni kama ameaquip wote naye kushikilia nafasi ya pili baada ya Diamond Platnumz, Zuchu kushikilia nafasi ya pili kimziki na vile vile kuondoka kama mwanamke wa kwanza zaidi kufikia kwenye hiyo level ya top 3 kupitia game la muziki Bongo Flava, lakini vile kuwa ndo mwanamke wa kwanza ambako hivi sasa anafanya vizuri zaidi kupitia sanaa hiyo ya kimuziki wa Bongo Flava. So wewe pia ulihisi kwamba Zuchu mafanikio yake haya kwa haraka zaidi yanaweza akasababisha vitu gani? Of course kupitia mitandao ya kijamii kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimtupia lawama na kumuita Zuchu kwamba huenda akawa naye ni miongoni wale mastaa ambao wameenda kufanya ndumba ili kufanya vizuri zaidi. Hili ni jambo la kawaida kwa mastaa ama watu mashuhuri ama mtu ambaye anafanya vitu fulani. Kuna baadhi ya watu wanapenda kutumia masuala kama hayo ili kazi zao kwenda vizuri zaidi. Na ukizingatia Zuchu ni msanii ambaye vile amekuja kwa haraka zaidi na mafanikio yake kuonekana kuwa makubwa. So maswali ambayo alikuwa akihojiwa kwa watu wengi sana, Zuchu alishawahi yeye kama msanii kufikia mahali ambako ikabidi aende kwa waganga labda ili kutafuta dawa na namna fulani ambayo anaweza akafanya vizuri zaidi. Ni swala ambalo huenda hata wasanii wengine pia wanatamani kulifahamu. Na of course kwenye interview ambayo Zuchu ameifanya kupitia Wasafi TV aliamua kuliweka wazi hili swala kwamba imekuwaje kwaje mafanikio yake kwa makubwa zile vile kuhusishwa na masuala mazima ya uchawi, kwa sababu tu yeye ameonekana kufanya vizuri ndani ya muda mfupi kupitia record label WCB. Nikinukuu tu kile ambacho Zuchu alikijibu, alisema hivi: mganga wangu ni Mwenyezi Mungu, tena kuna muda hadi nasahau kusali, ananisamehe, lakini kikweli kikubwa dua. Mimi nina hofu sana ya Mungu, nitadanganya nikisema nishakwenda kwa mganga, hata anapokaa sipajui. Amesema haya Zuchu. So Zuchu aliamua kwenda short and sweet na kuelezea kwamba yeye ni mtu ambaye anaamini kitu ambacho kinamfanya kufanya vizuri zaidi. Yani kama wewe ulikuwa unatamani kufahamu nini ambayo imekuwa ni sababu ya kumfanya Zuchu kufanya vizuri tu ndani ya muda mfupi, ameelezea wazi kwamba mchawi yake yeye ni Mungu. Yaani kila kitu ambacho anakifanya ni mtu ambaye anakuwa akimpress zaidi kitu chake kutokana na vile vitu ambavyo Mungu amekuwa akimfanyia. So wale ambao walikuwa wakijiuliza sana kwamba Zuchu labda ameenda kwa mganga, na amelijibu kwamba yeye kwa mganga hapajui. Ni mtu ambaye amekuwa akistick kusali zaidi na kumwomba Mungu wake, na Mungu wake huyu ndio ambaye amemsaidia mpaka leo hii tunaona anakuwa akifanya vizuri zaidi. Na Zuchu kutoka kwenye familia ya wanamuziki, ama naweza nikasema kutoka kwenye familia ya watu ambao wana umaarufu mkubwa sana. Akizungumzia mamake Khadija Kopa, ni mtu maarufu sana, ni mtu ambaye vile ana jina kubwa sana. And speaking kuhusiana na Khadija Kopa, ni mwanamke ambaye ndani ya miaka mingi ameendelea kudumu kwenye game la taarabu, hata bado ambako watu wanakuwa wakisema taarabu imekufa, lakini bado jina la Khadija Kopa limekuwa likiendelea kusikika sana, na amekuwa ni mtu ambaye anafanya shows nyingi sana. So kwa namna nyingine naweza nikasema ni upande tu familia yao, ni watu ambao wamekuwa wakiwa na ile nyota fulani tu ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia mamake mzazi, ukiangalia marehemu kakake, ukiangalia familia yake, ni watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mziki, na popote pale ambako wamekuwa wakifanya mziki ni watu ambao wamekuwa hawasauliki, ama ni watu ambao wamekuwa wakiendelea kukiki zaidi kupitia sanaa yao hiyo ya kimziki.
Na nilichogundua kwenye namna ambavyo Zuchu amelijibu ili swala kwamba hata yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akishangaa hayo mafanikio yake ya muda mfupi tu ambayo ameyapata kupitia collab ya WCB. Ni kweli collab hii imekuwa ikisaini wanamuziki wengi sana, ukizingatia Rayvanny Boy, Harmonize, Mbosso, hao wote wamekuwa signed chini ya collab ya WCB. Lakini mafanikio ya wanamuziki wote hao waliokuwa signed chini ya collab ya WCB, hata yule firstborn kabisa wa collab ya WCB Harmonize, yote ilikuwa inakuja kwa kitaratibu taratibu. Yani Harmonize alivyokuwa signed chini ya collab ya WCB alianza kwa kufanya vizuri, ndio alikuwa anatoa ngoma kali, alikuja kufanya ngoma na Diamond Platnumz, lakini alifanya yote mazuri haya baada ya mwaka na kuonekana kwamba ni kweli ni mwanamuziki ambaye anastahili kile ambacho amekuwa akikifanya. Tofauti kubwa zaidi ya Rayvanny, ya Zuchu na wanamuziki wengine ambao walikuwa signed chini ya label kabla ya Zuchu ni kwamba Zuchu mafanikio yake yamekuja kwa muda mfupi, ndani tu ya miezi 5, ukizingatia tofauti na wenzia ambao wamefanikiwa wamekuwa kitajwa zaidi baada ya miaka fulani, na ndio wasanii ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa zaidi kupitia record label hiyo ya WCB. So bado yeye nembo yake imekuwa kitofauti sana na ameendelea kuonekana kuwa ni mwanamuziki wa kitofauti sana aliyesainiwa kupitia record label hiyo WCB na kufanya vitu ambavyo vimekuwa ni vya kitofauti sana. So Zuchu ameendelea kusimamia kwenye ule msemo kwamba yeye anakuwa act kama the female version ya Diamond Platnumz kupitia muziki huu wa Bongo Flava. Na alipoulizwa kwa nini watu wengi sana wamekuwa kihoji kuhusiana na mafanikio yake na wengine kuclaim kwamba huenda alienda kwa waganga, yeye aliamua kusema kwamba huenda watu wengi sana hawakutegemea mafanikio yake hayo kwa muda mfupi, na hichi ni kitu ambacho yeye mwenyewe amesema ni siri kubwa sana ambayo huenda Mungu tu pekee ndio mtu ambaye alikuwa akifahamu kwamba Zuchu ipo siku atafanya vizuri zaidi kupitia sanaa yake hiyo ya kimziki. So yeye mwenyewe akaamua kuweka wazi kwamba huenda ikawa hizi claims zinakuwa ni nyingi zaidi kwa sababu watu hawakutegemea kumuona akifanya vizuri sana ndani tu ya muda mfupi kupitia record label hiyo ya WCB. Lakini jipya zaidi likaja kutoka kwa mwanamuziki nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye yeye ametupa dongo pemani kabisa na kuonyesha kwamba wazi ni kama amekuwa kidis mafanikio ya Zuchu kupitia record label hiyo ya WCB. H Baba bwana, ambaye vile vile naweza nikasema kama mara nyingi amekuwaga msemaji wa Harmonize, ama naweza kusema msemaji wa collab ya Konde Gang chini ya mwanamuziki Harmonize. Yeye ameonekana kulidisi ile swala la mafanikio ya Zuchu na maneno yamekuwa ni mengi zaidi baada ya ile list ya Times Swahili ambayo ameitoa na kumuonyesha Zuchu amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafuatiliwa zaidi na akishikilia nafasi ya pili, huku akiwa kama amewapita wanamuziki wengi sana nguli wa kimuziki ikiwemo kina Alikiba, ikiwemo kina Harmonize pamoja na Rayvanny ambao hao walikuwa wakishikilia nafasi hiyo ya pili. H Baba kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Instagram, unaweza ukawa umekutana sana na hii post ambayo amekuwa kidisi kwamba watu wamekuwa wakitaka kumshusha Nandy. Yani amekuwa akiongea kwamba kuna watu ambao wanataka kumshusha Nandy kimziki kwa sababu tu ya kwamba wamekuwa na wivu na mziki ambao Nandy amekuwa akiufanya kwa muda mrefu sana. Baada ya Vanessa Mdee kuachilia sanaa mziki wa Bongo Flava na kuanza kuwa zaidi kwenye mambo yake, Nandy ndio mtu ambaye alikuwa ameshikilia zaidi mziki wa Bongo Flava, tukizungumzia kama yule female artist ambaye amekuwa akirepresent zaidi Tanzania. Na vile vile Nandy ni miongoni mwa wasanii ambaye amekuwa akinominatiwa kwenye tuzo mbalimbali kubwa tu ambazo zinakuwa zikipatikana nje ya Tanzania. Tofauti tu ni kwamba Nandy hajawahi kunominatiwa kwenye tuzo ya Grammy Awards, ama naweza nikasema Nandy vile vile ni mwanamuziki ambaye amepata kama mshindani, ama amepata mtu ambaye anafanya vizuri zaidi kuliko Nandy ambavyo anafanya kupitia sanaa yake hii ya muziki ya Bongo Flava. So bado tunaendelea kurudi pale pale baada ya kuonekana mafanikio yake yamekuja kwa muda mfupi tu, huku akiwa anaendelea kuwapita baadhi ya wasanii wengi zaidi. So kuna watu vile hata wasanii wenzie wamekuwa kidisi likitendo na kuona kwamba huenda record label WCB imekuwa ikijihusisha zaidi kupoteza baadhi ya wasanii na kumpandisha Zuchu kupitia record label hiyo ya WCB. Mimi binafsi sijaelewa inakuwaje kwaje mtu ambavyo anaweza akafanya kumshusha mwenzie alafu mwingine akapanda. Inawezekana labda kwa mtu kutoa ngoma kali kukamshusha mwenzie, na hili ni kosa la msanii ama ni kosa la nini, bado sijaelewa. Lakini kwa jinsi ambavyo H Baba ameelezea ni hivyo, na hii inawezekana isiwe lawama ya kwanza, kwa sababu hata mwanamuziki kupitia Nairobi Kenya Tanasha Donna alikuwa ni miongoni mwa wanamuziki ambaye alishawahi kuclaim kwamba Diamond Platnumz amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kumshusha yeye kwa kumtumia Zuchu. Yani mafanikio ya Zuchu kimziki ni kama alikuwa akizungumziwa kama kumuumiza Tanasha Donna, malengo tu ni kutaka kumdondosha Tanasha Donna kimziki. So wao unalihisije hili swala kwamba ni kweli Tanasha Donna anaweza, ni kweli kwamba Zuchu kupitia label WCB mafanikio yake kupewa promo kubwa zaidi ambayo anakuwa akipewa kupitia record label yake hiyo WCB, yote haya ni lengo tu ili kushusha baadhi ya wasanii wa kike kupitia hapa Afrika Mashariki, ama ili kwako limekaje? Unaweza kwa comment kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.
Na vile vile Zuchu akaamua kulizungumzia hili swala la kubebwa. Of course tunafahamu collab ya WCB ni collab moja kubwa sana, collab ya kibabe, na inakuwa ni collab ambayo inatoa promo kubwa sana. Na kwa 2020 Zuchu kuwa introduced chini ya collab hiyo amepata promo kubwa sana. Yaani Diamond hajatoa ngoma kwa muda mrefu, amekuwa kupitia akaunti yake Instagram ni kama alikuwa amemwazima Zuchu. Yaani ukiangalia Zuchu akitoa ngoma Diamond amekuwa akisupport sana. Lakini vile hata wanamuziki kupitia collab ya WCB wao vile walionyesha ile love ya kutosha katika kumsupport Zuchu kupitia game lake hilo la kimziki. So watu wamekuwa kidis sana ili swala, na huenda watu wengi sana wanakuwa kidis kwamba mafanikio ambayo Zuchu ameyapata kutokana na platform yake club ya WCB kumfanyia yote ni kwa sababu anabebwa, na kwake yeye ameamua kudis na kusema kwamba yeye habebwi na club ya WCB, bali anaamini kipaji chake ndio kitu ambacho kinaendelea kumfanya kufanya vizuri zaidi kupitia sanaa yake hiyo, na akiendelea kusema kwamba basi ingekuwa kubebwa basi kila mmoja angekuwa anazungumziwa kama anabebwa kupitia mziki wake. Na hapa alitaja mifano mbalimbali ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri na wako chini ya lebo fulani, so wao pia wanabebwa. Maswala hili limekuwaje? So unaweza ukadondosha comment yako hapa bila kusahau kusubscribe na gongela kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.